Lengo la kukutana hapa nafikiri tumeshaliona ni kuweza kutambulisha rasmi kiti yetu hii ya mbio hizi maalum za hisani ambazo tumezipa jina la Manyara Tanzanite Marathon yenye kauli mbiu ya hatua moja okoa maisha ya mtoto. Tumeanza muda mrefu tukifanya shughuli mbalimbali, lakini leo tumesema kwa kuwa siku zimeshafika na wananchi wengi tumeshajisajili na tuko tayari kwa ajili ya mbio, basi sasa tutoe ile t-shirt maalum ambayo itaanza kutumika na vifaa vingine ambavyo tutatumia tarehe 22. Kwa lengo kubwa la kuzindua uniformu hii ama jezi hii maalum ambayo itatumika kwa ajili ya tarehe 22 ni ili wale ambao tumeshajisajili tuanze kuchukua vitu vyetu hata kuanzia sasa hivi. Maanake ni kwamba mimi nikiinuka hapa, kama una meseji yako ile ambayo ulishalipia, usiondoke, chukua mzigo wako uondoke nao, kwa sababu sasa tayari tunaanza kugawa na zibaki siku 5, na waliojiandikisha ni wengi. Mpaka leo tuna takribani watu 2200 ambao wamejiandikisha, na naomba tu niwaambie kwamba idadi hii ya watu 2200 ambao wamejiandikisha kushiriki, ambao wameenda kwenye mfumo kujiandikisha kushiriki kwa marathoni hii ya Manyara Tanzanite Marathon ambayo ni ya kwanza, yawezekana sisi ndo tukawa namba moja ya marathoni zote nchi nzima ambazo ya kwanza imesajili watu wengi. Lakini pia ukiacha hao 2200, kati yao tuna watu 123 ambao wamejisajili maalum kwa ajili ya kwenda kuangalia utalii wa ndani wa Tarangire. Tulidhani tungepata watu kama 60 hivi. Kwa hiyo mpango wetu sisi wa mwanzoni ilikuwa tumeandaa kama kosta tatu hivi tu, ambao tukasema hizi walau watu watakwenda kuangalia, lakini mpaka sasa tunaona kwamba tunahitaji kosta nafikiri zaidi ya 10 kwa sababu mwamko ni mkubwa, na kumbukeni siku bado zimebakia. Kwa sisi kama mkoa kwetu hii tunaona ni mafanikio makubwa, lakini pia tumeendelea kupokea michango na ahadi mbalimbali kutoka kwa wadau wa maendeleo pamoja na wananchi mbalimbali wao wenyewe binafsi ambazo zitakwenda kutusaidia sisi kupata hii bilioni 1 na milioni 500 ili tuweze kujenga jengo hili maalum kwa ajili ya watoto njiti na ununuzi wa vifaa. Tunawashukuru sana. Mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu, lakini pia kwa serikali nzima kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono katika jambo hili. Ofisi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itashirikiana na sisi hapa tarehe 22 katika mbio hizi, na tunategemea watakuja na ahadi hapa ya fungu kubwa kubwa, maana tunajua pochi la mama huwa limekaa tu waziwazi, tunategemea jambo kubwa kubwa hapa litakuja. Kwa tumeendelea kupata ahadi mbalimbali, tumeendelea kupata support, lakini pia wadau wa kututia moyo zaidi, nyinyi wana Manyara ambao mmeendelea kuiombea siku hii iweze kufika salama na iwe ya heri. Nawashukuruni sana.